Habari zenu. Najua hii posti itawauzi wananchi wengi sana na pia itawafurahisha wananchi wengi sana. Najua kwa sasa hamtaki niongelee habari za umbea, mnataka tu niongelee habari za siasa, tupambanie nchi. Lakini pia inabidi mnisamee, inabidi muelewe kwamba umbea ndio ajira yangu. Umbea ndio unapeleka watoto wangu chooni, unanisaidia kulea watoto. And hii tu siku mbili hizi, juzi na jana, ambazo nimekaa busy na siasa, tayari nimeshapoteza yani subscribers 2000 kwenye subscription ya Instagram. Kwenye app hakuna mtu ameondoka, lakini ndio hivyo yani. Yaani Watanzania wanataka nifanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Yaani wambea ambao wanataka umbea wanataka niendelee na umbea, hapo hapo wanataka nifanye siasa, nikiacha tu kule kwenye umbea hivyo yani. Anyway, kwa hiyo mtanisamee, lazima nifanye kazi zote mbili. So nitaongelea hawa alafu tutaendelea na mambo mengine. Issue ya Diamond na King'ang'a. The reason, anyway, subiri. Nilikuwa nataka niwaambieni the reason why nilifuta ile video yangu ya juzi ile. Anyway, so kabla sijaenda kwenye the reason, let me first, ngojeni kwanza niwape update because najua hii ndo inawasumbua watu wengi, na kuliko nipeleke kwenye app hii nitawapeni, yani leo nitawapeni tu offer hapa hapa. Ni hivi, Diamond na King'ang'a wamefunga ndoa mwezi wa 4 tarehe 12. Okay? Na sio ndoa ile mnaodhani nyie kwamba yani mwanaume is so in love, kaamka asubuhi, mke wangu twende, I wanna make you my wife, you know, I wanna marry you baby, you're the woman of my dreams. No! Ni ile ndoa ya gun to a man's head. Ndio hiyo. King'ang'a alikuwa kajifungia ndani more than 3 days. Hii story pia nisha kuongea kwenye hapo. Anataka kujidhuru, anataka kujiua kwa sababu ya yani hii story nishaelezea huko. 3 days alikuwa ndani hatoki, ndio mamake sio kina nani mpigie sio nini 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 nini, ndio Diamond kwenda pale. Diamond kwenda pale usiku, kamchukua yule mzoba, she didn't even know wanaenda kuoana. Yani ile kwamba okay, let's go, wewe unataka sana hii ndoa, let's go and do this. Peke yao na Khadija Kopa. Mama yake didn't know nothing, ndugu yake yote didn't know nothing. Mwezi wa 4 tarehe ngapi hiyo? Tarehe 12. Talaka tatu Diamond kaziandika 3 days kabla ya harusi ya Jux. Diamond aliandika talaka hizi tatu. 3 days. 3 days kabla ya harusi ya Jux. Sababu nini? Kwenye hapo nishawaambieni story kwamba Jux alifanya bonge la bachelor party aliyewahi kutokea Tanzania. Bachelor party nishaielezea in detail kwenye app na kwenye subscription. Kama unataka ingieni kule. Bidada, ugomvi, wewe unaenda kwenye bachelor party, wewe bachelor. Bachelor party ka organize Diamond na yeye ndio alikuwa pale mbele. Sasa Zuchu, wewe unaenda kwenye bachelor party, wewe bachelor. Diamond kaambia, yani mimi usinisumbue, mimi naenda. Kaenda kwenye bachelor party, unaambia uko bachelor party balabala. Nishahadisia what happened kwa ile bachelor party, kila kitu ingine kwenye hapo nishahadisia. Bidada bwana yuko kule. Bidada ndo kajitoa kwa akili. Kumwandikia, yani zile talaka alizidai mwenyewe. Nipe talaka zangu, nipe talaka zangu. Bwana akaziandika zote tatu. Akamwambia nenda mwana kwenda, nimechoka. Nenda mwana kwenda, tumemalizana. Tatu zote zikaandikwa. Bidada akapokea talaka chini pu, because hakutegemea. Alijua yule ataanza kubegi, ataanza kunini, talaka zote tatu anazo. Baada ya kutoa zile talaka tatu, yule bwana ndo kurudi kwa mama yake kumwambia mama, nilioa na nimeshatoa talaka. Ndo mama yake hakupanic. Nilioa, I'm sorry, nisamee mamangu, nilioa bila ruhusa yako, lakini talaka nishatoa tatu. Bibie kule na mama yake zile talaka tatu wamezikataa, wanasema kisheria zile talaka tatu hazikubaliki kwa pamoja. Kwa hiyo bado hajamuacha, hazikubaliki.
Wakamfuata Sheikh Walid. Yaani sasa hivi yule Sheikh Walid kashikwa na kina Zuchu na Khadija Kopa vibaya mno. Kila kitu anampigia yule Sheikh, yule Sheikh anampigia Diamond, anaanza sijui kumwombea nini kwenye simu. Yaani Diamond sasa hivi hata akijamba anaitwa ofisi ya Sheikh wa mkuu wa mkoa sijui nini. Kina Zuchu anaenda kushtaki kule. Yule sasa Mama Dangote ndo ujue. Yule sasa hivi ndio, yani yule sasa hivi ndio anayetumiwa na kina Khadija Kopa na Bi Zuchu kila kitu. Yule shehe. Sasa yule shehe ndo akaanza kumsomesha Diamond, hizi talaka sio hazikubaliki. Yani hazihesabiki kama tatu, hazihesabiki kwa sababu umezitoa zote kwa pamoja, zitakuwa zitolewe tofauti tofauti, sio zote in one day unatoa tatu. Kwa hiyo hapa sisi kidini hii talaka ni moja. Kule kina Khadija Kopa wao sasa hivi wana count kwamba kuna talaka moja. Wakina kina Mama Dangote wanazicount kama ziko tatu. Yaani sikilizeni niwaambieni, mi dada yenu, watu wa kwenye app wananijua. Wananijua mi nikitoa habari nimeikosea, wananijua kurudi kusema guys, habari nilikosea, inatakiwa hivi hivi na hivi na hivi. Huwa sio shida zangu. Mi ni binadamu, kukosea habari, yani siwezi siku zote nikaa na habari perfect. Kuna siku nitaharibu, na nikishaharibu, yani uoga sioni shida kurudi kuomba radhi watu wangu, jamani, mnaniamini kwa hii habari nilikosea hivi na hivi na hivi. Okay? Kwa hiyo mimi naambia hii habari ya talaka tatu ningekuwa nimeikosea, nimeiharibu, ningesharudi sasa hivi niwaambieni guys. Alafu sikiliza, hata kama mimi simpendi King'ang'a, so what? Kama kaolewa sikaolewa tu nakubali. Ningekuja tu hapa nikaambia jamani, King'ang'a kaolewa ndugu zangu, King'ang'a kaolewa ndugu zangu, tumedhalilika. Kwani shida zangu bwana, issue yenyewe umbea tu, sio serious. Ningeshakuja ningeshawaambia. Lakini pale hamna ndoa. Sijui itakuwaje huko mbele, lakini but now ni maigizo kama maigizo mengine. Hakuna ndoa, hakuna nini. King'ang'a sio mke wa Diamond. Yani alikuwa for about a month and a half. Lakini anyway, sasa hivi issue iliyopo ndio mvutano, ni talaka moja au ni talaka tatu. Lakini mimi nawaambia ni hivi, don't take my word for it. Niangalieni mchezo mtakavyoenda. Alafu one day you come back. You come back and say dada alisema. So nyie just chill, take your time, angalieni mchezo utakavyokwenda. Na okay. The reason why nilifuta ile post yangu juzi, the reason why nilifuta ni kwamba baada ya kuandika vile kuhusu zile talaka tatu na kila kitu, kuna mtu akanicheki akaniambia, Mange, hawa sasa hivi wamepatana jana na jana. Zuchu alikuwepo location anaposhoot Diamond. Kuna nyimbo Diamond anaitoa na Kiss Daniel anytime from now inatoka. Kwa hiyo alikuwa anafanya shooting ya hiyo nyimbo anytime inatoka, so kwa wanamalizia sehemu ndogo. King'ang'a alienda kwenye hiyo shooting juzi, kwa hiyo akaniambia hawa wako in good terms sasa hivi, kwa hiyo watajipost anytime, hii story yako yote utadhalilika, so wewe futa talaka kweli everything, lakini sasa hivi wako in good terms, na wako in good terms kwa sababu bibie this time alikuwa kweli anatoka Wasafi, alikuwa anaondoka Wasafi this time. Kwa hiyo jamaa anamnyenga nyenga. Kwa hiyo wewe chill, lakini ngoja niwaambie, Diamond hiyo ndoa aliomua Zuchu sio zile ndoa zetu za kawaida za mwanaume kapenda kafa kauza, no, ni zile ndoa za mwanamke kutishia kujiua, ni zile ndoa za mwanamke kujitishia kutoka Wasafi. Na Zuchu kutoka Wasafi, Wasafi label is gone, it doesn't exist anymore. Unaona? Yani kwa hiyo hiyo ndo fimbo aliyokuwa nao sasa hivi ya kumchapia. Kwa hiyo ile, yani sio ndoa ile ya mapenzi, the guy loves her. You know, na mimi naambia hivi sio kwa sababu namchukia yule, kama kitu kipo kipo tu bwana, the guy anampenda anampenda anampenda, kafa kaoza kamua. Na yani ni kwamba ni yale mapenzi ya kuforce. Yani Zuchu yupo kwenye ile if you don't marry me I'm out, if you don't nini. Guys, hata siku moja usitake kuingia kwenye ndoa na mwanaume kwa gia hizo. Subiri mwanaume akupende, akupende yeye atake kuoa. Ndoa zinazo last ni za mwanaume anataka, sio za wewe kuforce. But ngoja niwaambieni, Adui mkubwa wa Zuchu katika watu wote, adui yake mkubwa ni mamake Khadija Kopa. Maana sisi wote tutampa Zuchu ushauri, lakini mtu ambaye Zuchu anaweza kumsikiza ni yule mama. Sasa yule mama yeye mwenyewe keshazoea kupigania wanaume kiasi kwamba sasa hivi kaingia kwenye vita, hii vita ya Diamond, ya Zuchu kuolewa na Diamond. Yani kama yuko na shoga yake wanadanganyana pale, lakini sio mtu mama na mtoto. Kwao sisemi kwamba watakuja kuoana, I don't know, sijui, I don't know what the future is, but I'm just telling you the situation where it is now. Hakuna ndoa hapo, hakuna ndoa hapo. Anajifurahisha tu mwenyewe, mume wangu anajifurahisha. And anyway, take your time, take your time. Tuendelee na issue zingine, kukomboa taifa. Hizo ni issue very trivial, lakini lazima niendelee nazo kwa sababu ndo zinanipa hela. Hizo issue za kijinga ndo zinazonilisha. Kwa hiyo inabidi niendelee nazo tu, nifanyaje?